Ebane, mambo ni aje ndani ya Mkali Talk Show? Ha, kama nilivyokuahidi, hapa ndo sehemu pekee pa kupata mastori kutoka USA to the worldwide. Msanii anayefanya vema ndani ya community ya Waafrican wanaoishi USA, anayepresent vizuri kimziki to the worldwide, Ab Nabil jana kaachia album inayokwenda kwa jina la Love Notes. Albamu hiyo imebeba uzito wa nyimbo 16 zikiwemo collaboration 4. Ndani ya collaboration hizo kuna msanii mkubwa kama Roma Mkatolika kutoka 255 Tanzania na msanii mwingine wapo hapo 255 ambaye ni mwana au tunaweza tukasema mshikaji wake na Roma Stamina ndani ya collaboration ya pili. Kuna collaboration zingine kama mbili ambazo kafanya na Wema na nyingine kafanya na Mnyamwezi mwingine ajabu sana. Sitaki kukujuza mengi kuhusiana na albamu hii kwa sababu hujapata nafasi ya kusikiliza. Katengeneza ngoma kali sana, ngoma za moto, ngoma zinazokwenda, ngoma za hiti fulani, ngoma fulani ambazo ukizisikia mwenyewe utasema naam, this is what I'm talking about. Bana, ni mwana fulani ambaye amekuwa akifanya vema kuanzia toka alivyoanza game yake, takribani zaidi si chini ya miaka 5 yupo ndani ya game na amekuwa akifanya vizuri back to back. Ni msanii ambaye ukimwangalia kuanzia mavazi, mtazamo, au sio, education, discipline, ni msanii fulani ambaye yuko very amazing na yuko very professional na amejibrandi sana kuliko wasanii wengine sana hapa USA. Hatujajua sababu ni nini ya yeye kujibrandi sana. Pia ni msanii ambaye anasimamiwa chini ya under management, so si msanii wa kumfikia kirahisi rahisi. Albamu hiyo ya Love Notes kwa sasa inapatikana kwenye iTunes, Spotify, Audiomack. Pia ukitaka kwenda kuisikiliza zaidi, kwa sababu hazijawa hizo, yani hizo ngoma hazijawa na video, una uwezo wa kudondoka YouTube ukaandika Ab Nabil ukazisikiliza hizo ngoma, alafu ukarudia ukadondosha makomenti yako, au unaweza ukaenda Instagram IG yake ukamtafuta kwa jina la Ab Nabil ukasikiliza mangoma hayo na ukamDM. Ni mwana fulani ambaye yuko cool, ataku DM back. Au ukiwa mvivu sana wa IG kutokana na bundle na mauzito uzito ya IG, unaporomoka moja kwa moja ndani ya Facebook unampata kwa jina la Ab Nabil na mnapiga naye mastori na unaona kazi zake 1 2 3. Au ukitaka wepesi sana unadondoka kwenye mtandao wa Kimbea, mtandao wa TikTok ambao ni mtandao pendwa pia na wakina dada. Unadondoka huko, unaenda mnafanya mazungumzo, mambo mawili matatu, mna DMiana, mnafahamiana na unazifahamu kazi zake kwa undani zaidi. Nitakwenda kukutajia baadhi ya ngoma au majina yanayobeba ngoma hizo. Okay, hapa kuna ngoma ya kwanza ambayo nakwenda kuitaja, si ngoma ya kwanza ndani ya album, ila nakwenda kuitaja tu kwa majina. Kuna Location. Hiyo ni ngoma ambayo ni kali sana. Ipo Love Me, alafu Note, hiyo pia ni ngoma kali. Ipo Shilando ni ngoma kali. Ipo Mpenda ni ngoma kali. Tukishuka kwa chini kidogo kuna Lera, kama barua kwa Kiswahili vile, hiyo ni ngoma kali pia. Alafu kuna Ya Ya ambayo ndo kamshirikisha Stamina, ni ngoma kali vile vile. Kuna Isokemi, Isokemi ebane, ni ngoma fulani ambayo iko vizuri sana. Kuna Overdose ni ngoma nzuri sana, na kuna Kwa Kundi ni ngoma nzuri. Kuna Showbari pia ni ngoma nzuri. Kama nilivyokuambia hakuna ngoma mbovu. Ebane, kuna ngoma They Voicemail, hii ngoma pia ni ya unyama sana. Ebana, afu kuna ngoma nyingine inaitwa Selfish, ni ngoma hatari sana. Kuishia hapo akadondoka mpaka Teamo. Ngoma hii kamshirikisha msanii fulani anaitwa Alliance Wesa. Alliance Wesa.
Kafanya vizuri pia humo ndani. Akuishia hapo, akadondoka na mavifaransa kibao Deja Vu. Deja Vu pia ni ngoma ambayo inafanya vema. Yani akuishia hapo, akamkumbuka na mamake katika uimbaji wake, akafanya ngoma ya mama. Ni ngoma moja kali sana, ngoma ya kibabe. Na kuna ngoma nyingine inayokwenda kwa jina la I Do. Ebane, ngoma zote ni kali ukizisikiliza. Nimepata nafasi ya kuzisikiliza, ndio maana nakudokeza. Cha kufanya, dondoka kwenye mtandao wa YouTube au nenda IG, utabonyeza kwa link bio yake na kudondoka kwa YouTube channel yake kirahisi zaidi na kuangalia kazi zote hizo. Alafu unarudi kwenye comment za Mkali Talk Show, una comment maunyama unyama pale na kile ulichokisikia. Natumaini nitakuwa sijakudanganya, utapenda utakachokisikia. Au unafanya kucomment kwa bio yake kule kule au IG yake kwenye posti zake kushow love na support. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mkali Talk Show. Usisahau pia kutufollow IG, tunapatikana kwa jina la Mkali Talk Show. Like, comment, share kama kawaida. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny. See you next time guys.
Subscribe now and press the bell icon.